Dakika 90 za mpira wa miguu ni jumla ya matukio mawili pekee. Kwanza ni kuwa na mpira na pili kutokuwa na mpira. Ubora wa timu katika matukio haya huleta ushindi kwa timu moja au sare au kupoteza mchezo. Makocha wote duniani hushughulika katika vipindi hivi viwili. Hapa namaanisha timu ikiwa na mpira inatakiwa ichezeje na pindi inapokuwa haina mpira inatakiwa ichezeje. Ili kurahisisha haya yote, wachezaji na benchi la ufundi lazima wawe na lugha moja itakayowaunganisha na kuwafanya waelewane katika dakika zote 90. Lugha hizi hufundishwa mazoezini na kila mchezaji huzijua. Kumbuka hii ni SoccerData Masterclass na leo tutazitazama lugha hizi na jinsi zinavyofanya kazi. Najua kuna timu nyingi mtaani huwasiliana kwa makelele na muda mwingine hutumia lugha zisizo na stara. Ili kupunguza kelele uwanjani na lugha tata za mawasiliano, SoccerData Masterclass inakupa uchambuzi wa kina na ulioshiba. Niwashukuru tena wote waliokwisha subscribe na kubofya alama ya kengele, bila kukusahau wewe uliyetufollow Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Ili kuungana na familia pana ya SoccerData Masterclass, cha kufanya subscribe na kisha bofya alama ya kengele. Kisha tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii bila kupoteza muda. Acha tuanze.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Huenda ukawa unajiuliza ni lugha zipi za mpira zinatumika zaidi ndani ya dakika 90? Je, ni Kiingereza, Kihispaniola, Kifaransa, Kijerumani au Kiswahili? Huenda kichwani mwako unawaza kama nilivyokuwa nawaza hapo zamani kuwa matumizi ya lugha fulani uwanjani hutokana na utawala wa jamii husika na lugha yao, kitu ambacho si kweli. Mawasiliano katika soka ndani ya dakika zote 90 ni tofauti na mawasiliano haya ya kawaida pindi watu wawili au zaidi wanapokutana. Mawasiliano katika soka hayatumii lugha nyingi kama yalivyo mawasiliano ya kawaida. Badala yake hutumia lugha moja tu kote duniani. Nikisema lugha moja kote duniani namaanisha lugha hiyo hueleweka kwa wachezaji wote na kwa makocha wote. Raheem Sterling akitua Ihefu leo hii atawasiliana na wenzake uwanjani kwa kutumia lugha hiyo. Vivyo hivyo Baraka Gamba Majogoro akisajiliwa Leicester City leo hii atatumia lugha hiyo hiyo. Lugha ya mpira ni moja, lakini ina namna mbalimbali, namna ambazo zinamfanya mchezaji kutumia namna fulani katika mazingira fulani. N'Golo Kante ni miongoni mwa wachezaji wasiopenda kuongea ongea kwa kupiga makelele wawapo uwanjani, lakini anavyovifanya ni vikubwa zaidi ya huyu Athumani Kiduku wa hapa mtaani kwetu, ambaye hupiga kelele kwa kila pasi anayotoa na anapojitenga ili kupokea pasi. Ili kurahisisha haya yote, ndio maana ni lazima kuwe na lugha moja kwa wachezaji wawapo dimbani. Kwa kuanza, acha tuanze na hizi.
Mbele, nyuma, mkatisho. Hii ni miongoni mwa lugha zinazotumiwa na wanasoka wote duniani. Mbele, nyuma, mkatisho. Wengine wamejaribu kuita lugha hii kwa majina mbalimbali ikiwemo ndefu, fupi, fupi au fupi, fupi, ndefu. Lengo la lugha hii ni kupeleka mpira katika ukanda wa mwisho wa mpinzani na hata kutengeneza nafasi ya goli. Tuelewane vizuri hapa. Lugha katika mpira ni kama kanuni ya msingi, yaani principle. Acha tuichimbe lugha hii kiufundi zaidi. Mbele, nyuma, mkatisho au fupi fupi ndefu huihakikishia timu kufika katika boksi la mpinzani bila kuleta msuguano mkubwa na safu ya ulinzi, hasa mabeki wa kati wa timu pinzani. Siri kubwa kwa timu pinzani kufungwa ni mkao mbovu wa safu ya ulinzi, yaani mabeki kushindwa kukaa katika maeneo yao ya msingi. Mbele, nyuma, mkatisho ni lugha inayoilazimisha safu ya ulinzi kukaa bila mpangilio maalum na hata kuruhusu timu pinzani kulifikia box lake na hata kupata goli. Kwa mfano, kwa timu inayotumia mfumo wa 442 dhidi ya 451, lugha hii inaweza kutumika zaidi na hata kuzaa matunda. Chini ya mfumo wa 451, mshambuliaji sharti awe na uwezo mkubwa hasa wa kukaa na mpira mguuni na hata kuwadhibiti mabeki wawili wakati. Chukua mfano hapa, una Chris Kope Mugaru yule aliyecheza dhidi ya AS Vita na Al Ahly. Kisha una viungo wawili wa ushambuliaji ambao ni pass killers kama Larry Bwalya Kamuchacha na Salum Abubakar Sure Boy. Kisha chini yao kuna Jonas Mkude the switcher, huku ma wingback wakiwa ni Shomari Kapombe kulia na kushoto ni Bruce Kangwa Ambrose. Chini ya mfumo wa 451, Mkude anaweza kupiga pasi kali ya kukatisha safu ya ulinzi ya wapinzani hadi kwa Mugaru. Kutokana na uhatari wa Mugaru, beki anayemkaba hatokubali kumwacha peke yake, hivyo atalazimika kusogea naye mbele zaidi. Hapa Mugaru anatakiwa kwanza kuwa na sifa za false nine, yaani kuingia ndani zaidi na kuifanya safu ya ulinzi kutokaa mstari mnyoofu. Mugaru akishapokea pasi kutoka kwa Mkude atapiga pasi fupi kwa Bwalya, kiungo wa ushambuliaji kushoto, kisha Bwalya naye anapiga pasi mpenyezo through pass ya kukatisha mabeki wawili wakati, hasa kuitumia nafasi ya wazi aliyoiacha beki wakati aliyepanda na Mugaru. Kumbuka pasi hizi zote ni one touch. Hii ndio maana halisi ya mbele nyuma mkatisho au fupi fupi ndefu au ndefu fupi fupi. Lugha hii haijaisha bado. Je, ni nani anatakiwa kufika hapa na kufunga? Kwanza ni winga au beki wa pembeni, na maanisha Kapombe anaweza kulifikia eneo hili na kufunga. Hii ni kutokana na sifa zao za kupenda kuoverlap. Kwa hiyo ukiwa na kikosi kama hiki na kinachotumia lugha kama hii, cha kwanza lazima uwe na mabeki wa pembeni wanaofunga zaidi ya kujilinda au kutoa pasi za mwisho zaidi ya viungo. Lakini pia kikosi chako lazima kiwe na pass killers kama Sure Boy, Bwalya na Mkude. Sio hivyo tu, ni lazima wawe wajanja wajanja hasa katika kuwatoroka maadui zao ili kujipa nafasi ya kupiga pasi, lakini pia lazima kuwe na false nine mwenye baadhi ya tabia za standing striker, yaani kuwa na msuli na nguvu kama Chris Kope Mugaru. Nje, ndani, nje, zigzag. Kinyume cha lugha ya nyuma mbele mkatisho ni nje ndani nje. Tofauti yao kubwa ni jinsi viungo wawili wa ushambuliaji wanavyofanya mikimbio kulia na kushoto kwa kupokea mipira kutoka chini na kuidondosha katika nafasi ya wazi eneo la mwisho, yaani final zone. Kwa kutumia mfano wa kikosi cha hapo mwanzo, acha tuchimbe kiufundi na kwa vitendo juu ya lugha hii ya nje ndani nje. Mkude anapiga pasi mpenyezo kwa Sure Boy upande wa kulia, kisha Sure Boy kupiga pasi fupi kwa kiungo mwenza Larry Bwalya, kisha Fasta Bwalya naye anapiga through pass pembeni kulia na mpira kutarajiwa kumfikia beki wa pembeni Shomari Kapombe. Nikikwambia hii ni zigzag, ujue namaanisha huu mchoro. Kitu kikuu cha msingi katika lugha hii ni uwepo wa wachezaji sahihi wanaofanya mikimbio sahihi na matukio sahihi katika wakati sahihi. Muhimili wa kwanza katika lugha hii ni kuwepo kwa viungo wawili, mmoja akibaki kama central midfielder katikati, huku mwingine lazima awe central midfielder mwenye uwezo wa kucheza kulia na kushoto mwa kiungo wa kati, huku akiwa na sifa za kiushambuliaji kama inside 10.
Sifa ya kiushambuliaji itamfanya kuyafikia maeneo haya na hata kukabwa na beki wa kushoto wa timu pinzani. Hivyo kitendo cha yeye kupokelea mpira ndani kunamlazimisha beki wa pinzani kuingia naye ndani na kuiacha nafasi hii ikiwa wazi. Pili, unamhitaji kiungo wa kati mwenye sifa ya kupiga pasi mpenyezo, ambapo anaweza kupokea back pass na haraka haraka kupiga through pass itakayomkuta Kapombe. Pia ikifika hapa, beki wa pembeni ana uhuru wa kuingia na mpira ndani zaidi au kutoa vipas na mshambuliaji au viungo wake kuweka kambani.
Mpira ni sayansi na hiki ninachokwambia ndiyo sayansi yenyewe.
Lundikana, jitenge. Lugha hii inamaanisha kuwa wachezaji hupasiana pasi fupi fupi wakiwa karibu na katika eneo dogo ili kutoa nafasi ya pasi kwa mchezaji aliyejitenga na wengine na hata kurahisisha mashambulizi. Ipoje hii kitaalamu? Timu inapoamua kucheza na viungo wengi wa nyumburifu, lugha hii hutimia kirahisi zaidi, kwani unyumburifu wa viungo utawafanya wajiamini zaidi kwa kupiga na kupokea pasi fupi fupi wakiwa katika eneo dogo. Hii huwafanya timu pinzani kusogelea eneo hilo na kuwakaba. Hii huwafanya kuliacha eneo la pembeni mwa uwanja likiwa wazi. Eneo hili likisha kuwa wazi, beki wa pembeni anaweza kulifikia na kupokea pasi kutoka kwa viungo na kuingia na mpira kwenye box la mpinzani tayari kwa kutoa vipas au kufunga kabisa. Moto wa Simba chini ya Sven Vandenbroeck enzi hizo, akianza na Mkude chini, Francis Kahata kushoto, Chama katikati na Miquissone kulia, huku Kapombe na Shabalala kulia na kushoto mtawalia. Mpira unapomfikia Kahata alipiga pasi ndani kwa Chama, kisha Miquissone kuingia ndani zaidi na kusapoti pasi fupi katika eneo la juu kushoto. Pasi nyingi fupi fupi zilipigwa huku Mkude akiwa determinant, kwa maana huangaza macho yake pembeni kulia na kuchungulia Kapombe kama ameshaanza safari huku akiwa peke yake. Aina hii ya uchezaji ilifanya Simba ifunge goli nyingi hasa kupitia upande wa kulia kwa Shomari Kapombe. Hadi hapa lugha hii inahitaji aina fulani ya timu. Kwanza iwe ni timu inayoposesi mpira, yaani iwe na viungo wengi wa nyumburifu, pass killers, na wanaojiamini wakiwa na mpira. Pili, unamhitaji switcher kama Mkude au Ndemla. Huyu kazi yake ni kutoa mpira kutoka katika eneo lenye utitiri kwenda eneo la wazi linaloruhusu shambulizi. Switcher kama Mkude kwanza lazima awe na accuracy katika mipira mirefu, lakini pia lazima awe na jicho la mwewe, skana anayeangaza eneo lote na kufanya maamuzi ya haraka. Tatu, lugha hii inamhitaji beki wa pembeni mshambuliaji kuliko mlinzi. Beki awe kama Shomari Kapombe, Alexander Arnold, Marcelo na wengine wenye sifa kama hizi. Kwa leo acha tuishie hapa kama sehemu ya kwanza. Kama umependa uchambuzi huu niambie ili niachie sehemu ya pili. Subscribe kisha stay tuned hadi wakati mwingine. Kwa heri.